Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du. Al-ujubu wal ghururu, ujumbe wetu wa leo ambao ikiwa ni dhahira mpya kabisa au mada mpya kabisa iliyo chini ya anwani kujiona na kughururika, kujidanganya. Al-ujubu, kujiona, walghurur, na kudanganyika ama kujidanganya. Ni mada ambayo kwetu ni mpya na imetofautiana na mada iliyopita ambayo ilikuwa chini ya unwani kujionyesha. Lakini hii al-ujubu ni kujiona kwamba mimi niko hivi, mimi na uzuri huu, mimi nafanya ibada hizi, mimi sishindwi, au mimi napendeza kiumbile, kifaswaha ya kusema na mfano wa hayo. Hiyo inaitwa al-ujubu. Ni maradhi mabaya sana, min amradhi alqalbi, kunako maradhi ya mioyo. Katika magonjwa, gonjwa baya kabisa ambalo linawataabisha wengi miongoni mwetu ni al-ujubu, kujiona, ima kipesa ama kujiona kiilmu au kujiona kiheshima. Ni maradhi mabaya sana, wa naudhu billahi ta'ala min dhalika. Almuslimu yahdharu al-ujuba, Muislamu anatahadhari tabia hii ya ujuba, kujiona, walghurur, na kudanganyika kwa mambo ya kidunia haya yanayopita. Wayajitahidu alla yakuna wasfan lahu, na anajitahidi mambo mawili haya yasiwe ndiyo sifa yake. Fi halati min alhalati, katika hali yoyote ile, kunako hali mbalimbali. Idh huma min akbari alawaiq anil kamal, kwani hayo mawili ni katika vikwazo vikubwa mno vya ukamilifu wa mwanadamu na ukamilifu wa tabia ya mtu. Yani mtu akiwa na sura hiyo ya kujiona, basi anajiwekea vikwazo katika ukamilifu wa tabia kama mwanadamu, hasa Muislamu. Wa min a'dhami almahalik fi alhali walmaal, na ni katika maangamizo makubwa katika huu muda tunaoishi hapa duniani na muda wa baadaye, maal baada sisi kufa, wa na'udhu billahi ta'ala min dhalik. Fakam min ni'ma inqalabat bihima naqama, kwani ni neema ngapi ambazo watu walineemeshwa kwa neema hizo, lakini baadaye zikageuka neema hizo kuwa nakama. Yani mtu alikuwa na neema akajiona, lakini baadaye akawa katika maangamio makubwa, amefilisika, uzuri tena hana, mali hana. Wa kam min izzin sayyarahu dhulla, na ni wangapi walikuwa na utukufu lakini wamegeuka kwa madhalili. Wangapi tuwaona, wengine walikuwa ni waheshimiwa wabunge, wengine madiwani, wengine mashekhe wakubwa, wengine maimamu, wengine watu kadhaa kadhaa, kwa sekta mbalimbali, ziwe za kidini, ziwe za kibiashara, ziwe za kiutawala, lakini wamegeuka watu hao, wamekuwa ni madhalili, wengine paka unaonea huruma, lakini waliponzwa na kule kujiona na kughururika. Lakini kama wangeliishi katika maadili, ina maana kwamba kule kudhalilika kwao kusingekuwa ni shida kwa ndugu zao walioishi nao, kwa kuwajali na kuwaona na wao pia ni sehemu ya binadamu, wanastahili heshima. Wa kam min quwwa ahalaha dha'fa, ni wangapi walikuwa na nguvu lakini wamegeuka leo kuwa dhaifu, nguvu zile zimepotea. Fakam bihima daan udala, fakafa bihima daan udala, yatosha tabia mbili hizi kuwa ni maradhi mabaya kweli kweli, yenye kuambukia, maradhi mabaya sana ambayo hayafai. Tabia ya ujubu na ghurur, kujiona na kughururika na kitu ambacho umekipata. Mtu aweza kapata gari tu ikawa balaa, gari tu gari haina lolote, si chochote, naweza ikageuka kuwa ni kifo chake, ikaanguka, ikapinduka, ikamteketeza na yeye. Lakini akishaipata na ghururika, hajali aliyekuwa akasimama na itembea kwa miguu, ili muradi ni fujo kwenda mbele kwa kughururika na gari aliyoipata.
Na hasa ikiwa katika modeli zile ambazo zinampamba mtu kwamba ina thamani, ni gari ya kisasa, hapo namuona mwanadamu anabadilika kabisa. Na kukiwa labda kumenyesha mvua, kuna madimbwi ya maji, anaona ndugu zake tena wengine watu wazima wanapita na wamwagia maji kwa sababu ya kujiona na hali ambayo Allah akamjalia. Ndugu zangu, huu ni mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe nao. Inshallah inaendelea, huu ni utangulizi, tunaendelea tena katika mada hii darsa ya kesho inshallah. Allah awalipeni kheri, tujiepushe na tabia hii pia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie na atupe taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.